Ase nyingi
Salama kabisa.
tumepoteana.
Tulipotea.
Na hili darasa halitakiwi kuwa hivyo. Darasa halitakiwi kupoteana kwa staili hiyo, ni dhambi kubwa sana.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Aya, leo niko mazingira ambayo ukisikia kelele usishangae sana. Mazingira niliyopo yanaruhusu kuwa na kelele kiasi, ndio mazingira niliyopo leo. Kwa hiyo na imani lakini tutaelewana vizuri. Aya, sasa nilisema kuna kipengele ambacho kimebakia ni kidogo sana ambacho kitakuwa kama na dakika 10 au 15 zikiwa nyingi sana.
Sawa sawa.
Oho, kumbe huyu ameleft alikuwa hasikii. Ukiwa safarini alafu kwenye gari za daa zile, sidhani kama unaweza tukaelewana hapa. Oh, magari ya daa mara unaingilia nani kwenye madirisha, ni changamoto kweli kweli ukiwa daa. Daa ni kagereza fulani hivi kadogo, ni kanani fulani kadogo kagereza fulani hivi. Bombo ngafu kwa kweli. Haya, kama unatusikia hapo ni vizuri kaandika message huko kwa group ili tujue unatusikia ili mambo yaende sawa sawa. Alright? Very now. Nilisema tumeacha kipengele kimoja kidogo kidogo tu ambacho tulisema kwamba ni liquidity gap ambayo ndo ya mwisho. Baada ya hapo niliwaambia kwamba niliwaambia kwamba kuna nini? Kuna knowledge yenu nilivyowapatia ipo katika magap, nilisema hivyo na nikawaambia kwamba inatakiwa niwapatie video ambayo itawalink up, italink zile dotted form ili ujue kwamba naanzia wapi naishia wapi na nifanye nini. Pale ndio tunasema tumeishia kwenye hiyo, ndio inakuwa ni final episode. Kwa pale tulipoanzia tumeendaenda mpaka tukafanyaje mpaka hapo tulipofikia, ndio tutakuwa tumefikia sehemu ambayo sasa elimu yetu inakuwa ina muunganiko, ina kitu fulani ambacho tayari zile dotted form tunakuwa tumeshaziunganisha zinakuwa ni line sasa, sio doti tena. Kwa hiyo na imani tutaenda kufanya vizuri tukiwa sokoni, lakini sio mwisho wa kusoma. Yaani elimu mlioilipia sio ndo mwisho hapo tu. Manake kuna vitu ambavyo tutakuwa tunaulizana, kuna vitu ambavyo utakutana navyo sokoni, utauliza kwamba kuna kitu fulani nimekutana nacho, kipo ni 1 2 3, tutakaa tena kwenye meeting, tutafanya meeting, mambo yatakuwa yanaeleweka. Lakini ingawa haitakuwa vipi bwana ise fresh vipi, ndo mazingira ambayo ninayo leo. Kwa hiyo ukiona kelele kidogo msishangae, sawa sawa eh? So katika mazingira hayo sasa tutaangalia kwamba maswali ambayo mtakutana nayo tutakuwa na meeting, lakini sio maswali tu, bali kuna muda ambao mtakuwa na muda ambao tunatakiwa tufanye analysis pamoja. Mtaniambia kwamba sasa hivi mwalimu, muda huu tufanye meeting ili mambo yaende sawa sawa, lakini hizi meeting za mfululizo zitakuwa zimeishia hapo, sawa sawa eh? Na mambo yataenda vizuri. Huwa nina tabia, nadhani Dorini wamekwambia dada zako pale, huwa nina tabia ya kuwafuatilia na kudai kwamba angalau nipate analysis fulani kutoka kwenu, niangalie mmefanyaje ili mambo yaende sawa sawa, ili nijue kwamba umeimprove au kuna kitu fulani kinaleta shida. Huwa nina tabia ya kufanya hivyo. Kwa hiyo Na imani tutaenda kufanya vizuri. Sasa tumalizie hiki kipengele ambacho kimebaki, ni kidogo sana, lakini nitaongeza na kipengele kimoja kama tulikisoma, lakini nataka nikimodify kidogo. Kuna sehemu inatakiwa ni modify. Najua mlinielewa, lakini kuna mahali natakiwa ni modify. Sasa kitu ambacho nilikuwa nimekiacha ni kidogo sana, ambacho tunasema kinaitwa ni liquidity gap. How to fill the gap. Namna gani unaenda kudili na magap sokoni ukiwa upo sokoni, ni namna gani unadili na magap. Kuna kitu ulishawahi sikia kwamba market inafungua na gap. Tunasema every gap should be filled. Kwa namna gani? Kwamba market inapokuwa inatembea, tunasema inatakiwa iwe inatembea katika balanced form. Tuliona wakati tunasoma kitu ambacho kinaitwa void, lakini pia tuliangalia wakati tunasoma kitu ambacho tunasema ni FVG. Tulisoma hivyo vitu viwili na tukasema kwamba void inatengeneza ndani yake tunaweza tukapata FVG, otherwise void iwe imetengenezwa kwa kutumia spike candle, tulisema hivyo. Lakini ikiwa imetengeneza na candlestick more than one zikawa tatu ndani yake, tunaweza tukapata kitu ambacho tunasema ni nini? Ni imbalance. Na ndani ya imbalance ndo tukasema hicho kitu kinaitwa FVG. Tuliona hicho kitu. Lakini sasa katika mazingira hayo hayo sasa tunaweza tukakutana na kitu kifuatacho katika hizo imbalance. Unaweza ukajikuta kwamba ni imbalance ambayo haijatengenezwa na candle ila imetengenezwa na gap. Huwa zinaonekana mara chache, lakini vipo. Kwa namna gani? Kwa mfano tunaweza tukawa labda na bullish candle ya namna hii, kukawa na bullish candle ya namna hii ambayo tukawa na bullish candle ya namna hii ambayo unaiona hapa. Then market ikawa inatembea katika mazingira mazuri tu, ikawa inapanda katika eneo la namna hii. Then unajikuta kwamba candlestick inayofuata ikafungukia hapa juu, ikafunguka hapa juu. Ni bullish candle, lakini katika hili eneo tukaacha gap, kukawa na gap la namna hii hapa, hazijashonana wala hazijakutana wala sio shadow wala nini. Unajikuta tu kwamba candlestick nyingine imekuja kufungukia pale juu, alafu hapa katikati imeacha gap. Hapana kitu ambacho kipo kimefill hili eneo, kuna gap tu la namna hii. Hii tunaita liquidity gap. Sasa liquidity gap tunasema ni nafasi ambayo imekuwa imeachwa na market pindi inapokuwa imetengenezwa high momentum au liquidity ikiwa kubwa zaidi, market huwa inaacha gap namna hii. Na hiki kitu huwa kinatokea pale ambapo either kuna news, kunaweza kukawa na news au wakati unaingia siku ya Jumatatu, kulikuwa na Jumamosi na Jumapili hapo katikati, unaingia Jumatatu unakuta market imeruka ina magap ndani yake. Sasa haya yanasababishwa na nini? Yanasababishwa na vitu viwili. Cha kwanza, inaweza kama ni Jumamosi na Jumapili alafu naamka Jumatatu kakutana kuna magap, maana yake it means what? Jumamosi na Jumapili kunakuwa na matukio ambayo yametokea katika nchi kubwa. Kwa mfano kama ni USA, labda inatokea labda huko London, inatokea labda Ujerumani huko. Sasa katika mazingira hayo zile fundamental infos yanasababisha kwamba market inaweza ikaacha gap, ikaruka gap kulingana na fundamental ile ambayo ilikuwepo Jumamosi au Jumapili. Itategemea kwamba ile fundamental au hilo tukio lilikuwa positive au negative. Yaani kama lilikuwa positive, kwa mfano hapa tupo kwenye pound USD, kama lilikuwa limemwathiri pound, kama nimepaliwa fulani hivi, kama tulikuwa na pound sawa sawa, labda tuseme nini, kama hilo tukio lilikuwa limemwathiri positively, kwa sababu kuna positive impact na negative impact. Kama lilikuwa limemwathiri positively, manake hiyo market itafunguka na gap kwenda juu. Lakini kama lilimuaffect negatively, manake utajikuta kwamba market imefungua na gap, lakini kwa kwenda wapi? Kwa kwenda chini.
Mnanisikia?
Ndiyo, tunakusikia.
Kama nimepaliwa fulani hivi. Haya, sasa katika mazingira haya, asante Doreen. Sasa katika mazingira kama haya sasa kunakuwa na kitu cha namna hii. Katika mazingira ya namna hii sasa kunakuwa na kitu cha namna hii. Tunasema a gap should be filled. Lakini gap la namna gani? Gap la namna gani? Kuna magepu ambayo ni makubwa. Ukiona gap linaonekana mpaka day one, yani unaingia kwenye time frame ya day one, gap linaonekana, maanake it means what? Maanake hilo gap ni kubwa sana. Gap linaloonekana angalau kuanzia kwenye time frame ya 1 hour kushuka chini, kunaonekana kuna gap. Manake hilo ni gap dogo ambalo litakuwa filled within a short period of time, kwamba ni muda mfupi tu linatakiwa liwe filled. Lakini ukiona linaonekana mpaka day one, maanake litachukua muda mrefu kuja kuwa filled. Sasa katika mazingira haya hapa, hii market unajikuta kwamba ikaenda huku juu, then inarudi kuja kufill hili gap. Linaweza likaja likarudi mpaka kwenye hizi candlestick za hapa, then hii market ikaendelea kwenda na safari yake. Kwa hiyo tukisha fill tu gap, then market inaendelea na direction yake iliyokuwa. Lakini kama hii market imeruka huku juu, lakini direction yake ilikuwa ni huku chini, manake itareverse hapa na itaendelea kwenda wapi? Kwenda huku chini. Kitu ambacho natakiwa uangalie, tulisema kwamba kuna kitu ambacho tunasema ni market bias. Market bias kwa namna gani? Tunaangalia direction ya market kwamba market trend yake ni ipi, either ni juu au ni chini. Kama ni juu, manake baada ya kufill lile gap market itaendelea kwenda juu. Lakini kama ni market ilikuwa inatakiwa kuendelea kwenda chini, market ina fill gap na ina continue kwenda katika direction ambayo ilipaswa kwenda katika direction ile. Nimeeleweka hapo?
Ndio.
Then now, hiyo ndiyo tunayoita ni liquidity gap. Sasa hii market hairudi tu popote, inakuwa na vigezo vya kurudia huku juu. Ndio kunakuwa na zile liquidity nyingine ambazo tumezisoma. Aidha unaweza ukakutana kwamba kuna liquidity engineering, unaweza ukakutana kuna overthrow ambayo leo nataka ni modify kidogo, lakini pia unaweza ukakutana na nini? Unaweza ukakutana na FVG na liquidity nyinginezo ambazo tumezisoma huko kama flip, si ndivyo? Ndipo inapoweza kurudia.
Ndio.
Then kama sio liquidity, maanake tutasema utakutana na hizo structure, na mara nyingi nilisema kwamba unapokuwa una trade hizi liquidity, hakikisha zipo ndani ya market structure, aidha kuna triangle au kuna flat au kuna diagonal au kuna nini, kuna truncation. Uhakikishe kuna kitu cha namna hiyo, then liquidity iko ndani ya hayo maeneo, then utaitrade vizuri na utafurahia kuzitrade hizi liquidity. Vinginevyo mambo yataenda kuwa vibaya vibaya kwako. Takuta. Then now zimeenda. Then now katika mazingira ya namna hii sasa, katika mazingira ya namna hii kuna kitu ambacho nilikifundisha lakini nataka nikimodify kidogo. Wakati tunasoma liquidity engineering tulisoma siku hiyo hiyo na kitu ambacho kinaitwa overthrow. Sijui kama mnakumbuka, tulisoma kitu kinaitwa overthrow. Sasa katika mazingira haya tulisema kwamba an overthrow, tukasema kwamba ni failed liquidity engineering. Tulisema hivyo kwamba tukasema kwamba katika mazingira ya namna hii hapa, katika mazingira ya namna hii tukasema kwamba market huwa inatengeneza kitu cha namna hii, kwamba kitu cha namna hii, then market inatengeneza hiki kitu, then inatengeneza kitu cha namna hii. Tukasema hapa inakuwa imetengeneza kitu ambacho tunasema ni liquidity engineering, lakini pia tukasema kwamba inatengeneza na kitu ambacho tunasema ni engineered price katika mazingira ya namna hii, katika mazingira ya namna hii hapa tukasema market inapaswa kuja kurudia kwenye engineered price, na kwenye liquidity engineering yenyewe inaenda kuwa kukupatia sehemu ya SL. Tulisema hivyo, lakini tunasema kwamba liquidity yoyote itaitwa liquidity pale tu ambapo tutakuwa tumetengeneza kitu ambacho tunasema ni validation and invalidation. Tulisema hivyo, na tukasema kwamba Katika mazingira hayo sasa, baada ya kutengeneza validation na invalidation, ndipo tutakapoanza kuangalia kwamba premium iko wapi, discount iko wapi na equilibrium iko wapi, na ile eneo ambalo tutaenda kuangalia kuweka entry, manake kama ni kusell inatakiwa tukasell kwenye premium region, lakini vivyo hivyo kama tuna buy tunaenda kubuy kwenye discount region. Sasa basi, katika mazingira hayo sasa, manake ili tunasema engineered price inatakiwa iwe kwenye premium region ili tupate kusell katika eneo lile, lakini kama ni ya kubuy manake inatakiwa iwe kwenye discount region ili tupate kufanyaje kubuy katika lile eneo. Vinginevyo ikiwa kwenye equilibrium region manake tutaachana na hiyo entry. Vinginevyo iwe na riski ambayo ni ndogo, ipo kwenye equilibrium, lakini riski yake kama naweza nikaibeba nitaichukua, lakini kama nitaona riski yake bado ni kubwa, manake nitaachana nayo. Nadhani mnanielewa hapo. Sasa basi tukasema sometimes hii market instead ya kuja kurudia hapa kwamba ikaenda katika hili eneo hapa ndio iende chini, sometimes hii market inatoka huku chini na inavunja tena huku juu, inavunja kwenda huku juu, inaenda juu zaidi, inaenda katika hili eneo, unajikuta kwamba inarudi huku. Vivyo hivyo nikasema kwamba hii itakuwa ni overthrow. Kwa hii market itatoka huku juu, itatoka huku juu na itakuja kurudia kwenye nini? Kwenye hii overthrow hapa. Then market itaenda juu. Nilisema hivyo. Si nilisema hivyo? Yes, nilisema hivyo. Then naomba mnisikilize kwa umakini. Hakuna kinachobadilika katika maelezo niliyokuwa nimeyaeleza mwanzo, na hakuna kitu ambacho kitabadilisha kwamba hiyo haitakuwa ni overthrow. Hiyo ni overthrow. Kitu ambacho naenda kuwapa sasa hivi na waongezea pale ambapo nilikuwa nimeelezea siku ile wakati nawafundisha ile overthrow. Kwa namna gani? Kwa namna hii hapa. Sometimes unaweza ukakutana na market ambayo imetengeneza kitu cha namna hii, imetengeneza hiki kitu. Sorry, tutumie ile ile bullish ili mnielewe vizuri. Oya. Dakika moja, sorry. Dakika moja. Hapa sasa nimerudi tena. Haya, sasa kitu ambacho nawaongezea leo ni hiki hapa. Utakutana na market ambayo ipo katika design hii. Utakutana na market inapanda katika design ya namna hii, then market inafanya hivi, then market inafanya kitu cha namna hii, then market inafanya kitu cha namna hii, haivunji, then market inafanya hivi. Umeona hicho kitu eh?
Ndio.
Tulizoea ile kuiona inakuja inavunja hapa. Tulizoea kuiona inavunja katika hii point hapa. Sasa hii inachokifanya inakuja haivunji katika hii point.
Inakuja inafanya ina nani tu, inafika katika haya mazingira, then hii inabaki hapa, hii price inabaki katika hili eneo hapa. Kwa tunachokifanya ni kwamba hii itabaki kuitwa overthrow vile vile, itabaki kuwa ni overthrow vile vile. Kwa hii market itakachofanyika hapa, manake itatoka huku juu, then itakuja katika hili eneo, then hii market itaenda wapi? Itaenda juu. Hii entry wengi sana wanaitrade entry hii hii, yaani kuna mtu anaweza akawa na trade entry moja tu, yaani ana trade entry hii hii tu sokoni. Naeleweka?
Ndio.
Kwa hiyo hii bado ni overthrow. Sometimes labda tu bearish utakutana na market imefanya kitu cha namna hii, imefanya kitu cha namna hii, then imefanya hiki kitu, then inakuja inafanya kitu cha namna hii, then inafanya hivi. Sawa sawa, eh? Hapa hakuna ilipovunja hapa. Kwa hii market inakuja kurudi katika hili eneo hapa. Market inarudi katika hili eneo, then market inaenda chini. Nimeeleweka?
Ndio.
Haya. Kama nimeeleweka hapo, sijui tuisake dakika moja hapa. Tuisake dakika moja walau hapa. Njoo kwa Euro USD tuone. Kwa Euro USD nadhani. Euro USD. Euro USD katika maeneo ya namna hii analysis ni ya watu niliwafanyia hapa, acha nisiitoe hapa. Kuna watu nilikuwa nasoma nao hapa, nikaiweka hapa Euro USD. Maybe tuweke hapa. Okay, twende dakika ngapi? Dakika 15 au dakika 5, yoyote tutakayopenda hapo, kwa sababu tunasema ni entry time frame. Sawa sawa, eh? Ni entry time frame. Angalia kitu cha namna hii. Sawa sawa, eh? Unaweza ukakutana na market hii hapa. Angalia hapa, hii market inachokifanya katika hili eneo, kwa mfano katika eneo hili hapa angalia katika hili eneo hapa, unaweza ukapata tabu kuziona kidogo kidogo, sio sana. Angalia hii market hapa, hii market ilikomea hapa hivi, yaani hii market wakati inatoka huku juu ilifanya hivi, ikafanya hivi, then ikavunja huku, then tulitegemea ivunje huku ili hii iwe overthrow. Imefanya hiki kitu then haijavunja, imefanya hivi haijavunja, imefanya hivi haijavunja, then imekuja kuvunja huku. Yaani haijavunja huku juu, lakini imeacha pointi kadhaa. Imeacha pointi hii hapa, imeacha hii pointi hapa. Nimeeleweka?
Ndio.
Imekuja kuacha hii pointi hii pointi hapa. Kwa hiyo imevunja huku chini, imeenda huku juu haijavunja, lakini hili eneo ndio imebaki. Angalia hii market ilichokuja kufanya hapa. Kuna pips nyingi sana kwa mtu ambaye alikuwa amesell katika hii point hapa mpaka katika hii point hapa. Pips 32 sio pips chache. Yaani kwa mtu ambaye ametumia lot size ya moja hapa na ana dola 3,380. Kwa mtu wa 0.1 ana dola ngapi? Ana dola 30 na ngapi? 33, eh? Kama sikosei, kama mahesabu yangu yatakuwa yameenda vizuri. Kwa ni vientry fulani ukivikuta vipo kwenye direction ambayo ni sawa, vinaenda vizuri sana. Lakini hapa hapa kwa mimi mzoefu naiona hii hapa. Angalia hapa.
Hii market, angalia kilichofanyika hapa. Angalia kilichofanyika hapa. Naikuza hii market hapa. Sawa sawa eh? Nakuja kuiangalia hii market hapa. Sawa sawa. Ingawa mtu aliye trade entry zote mbili hapa alipatia. Kuna mtu ambaye aliiona hii kama liquidity engineering hapa. Hapa. Kwa sababu hii market wakati inatoka huku ilivunja hapa eti.
Ndio.
Ilivunja hapa. Kwa huyu jamaa basi na alitarget hapa. Umeona? Kwa huyu mtu alitarget katika hii point.
Ndio.
Kwa hiyo katika mazingira haya alikuwa anaingia kwa kutumia hii. Angetumia shadow ingemwacha, lakini angetumia body candlestick ilikuwa inamchukua hapo. Tuko sawa sawa hapo?
Ndio.
Haya, angalia huyu binadamu alichokifanya hapa. Hii market ilitoka huku ilienda hivi, sawa, ikavunja huku juu, ikavunja hapa. Then huyu binadamu anaweza akawa aliweka hapa kwamba hii market huenda isiende mpaka hapa juu hapa, akaweka kaitumia hii kama overthrow hapa katika hii point hapa chini, ingawa riski yake ndo itakuwa ilikuwa kubwa, kwa sababu riski yake inatakiwa iwe hapa. Kwa ataweka hapa kwamba hii market entry yangu itakuwa katika hii point hapa hapa ndani instead ya kuwa hapa juu. Nimeeleweka?
Ndio.
Nadhani Dolini unanielewa hapo, unanielewa vizuri hapo namna ninavyozichukua hizi entry na namna ambavyo naenda nazo, namna ambavyo naenda nazo. Angalia hapo. Haya, angalia hii market hapa. Hii market ilitoka huku then ikaenda hapa, then ikaenda hapa, then ikashuka chini, then ikaenda huku, haikuvunja hapa, haikuvunja katika hili eneo. Then hii market ikafanyaje? Ikaenda huku chini, sawa sawa, ikaenda katika hili eneo. Sasa katika mazingira haya unakuja kuangalia katika hili eneo hili eneo kadogo sana, unakuja kuangalia hapa, sema tutazifanya kadhaa katika hili eneo. Market ilienda ikafanya hivi ikafanya hivi, si ndio? Then ndio market ikaenda hapa, sawa sawa. Kuna mtu ambaye aliingia hapa, achilia mbali hii move ya hapa, hii move ya hapa, kulikuwa na liquidity hapa, kulikuwa na liquidity engineering. Kama kuna mtu anaiona hapa, nitawaonyesha. Then katika hili eneo kuna mtu ambaye aliingia kwa kutumia haka hapa haka, sawa sawa. Yaani hii market wakati imevunja huku imeenda hivi, mtu alitumia hii kama liquidity engineer, alichukua hii move. Lakini pia kuna mtu ambaye alitumia hii entry ya hapa chini, alibeba hii ingawa ilimtesa kidogo kuja kwenye SL, na ndo niliwaambia kwamba tunaongeza angalau pips mbili, kwa sababu mtu kama aliweka exactly hapa kwenye hii pick ilimchukua SL, then market ndio ikaenda. Lakini kama aliongeza angalau pips mbili hapa juu hivi, manake hii market haikuchukua SL yake. Naeleweka hapa? Sasa unakuja kuangalia kwamba huyu binadamu alichukuaje hii entry hapa, manake alitumia hii.
Ndio.
Kuna mtu ambaye alitumia hii entry hapa hapa, kama aliweka kwenye body, aliweka hapo, then hii ilikuwa ni SL yake hapa juu. Katika hili eneo SL yake ilikuwa hapa. Nimeeleweka hapo?
Ndio.
Nina imani mmenielewa vizuri katika haka ka practice kadogo. Tutapata muda kidogo wa kufanya analysis, lakini haitakuwa mara kwa mara kama tulivyofanya hapo. Ile video mnanishauri nitume leo leo au nitume kesho saa 2 ili mpate muda wa kuiangalia, lakini nitume kesho saa 2 ndio itakuwa nzuri zaidi.
So ungeituma leo leo?
Mtapata muda wa kuiangalia au mkiunganisha hapa mtavuruga mambo?
Ah, tutapata muda.
Mtapata muda.
Kama inawezekana leo leo ni vizuri zaidi pia.
Dolini najua ni cha usingizi, yaani Dolini ni cha usingizi. Kwa hiyo akiona una usingizi usiifungue. Yaani ukiona umechoka, kichwa chako hakipo tayari kwenye kuongeza kitu kingine, usiifungue. Ifungue kesho saa 2 ukiwa una muda na uisikilize vizuri. Ukiona kichwa chako kipo vizuri, basi uifungue, vinginevyo usiifungue kama kichwa hakijakaa sawa.
Dolini nasikia najua wananisikia.
Sawa sawa.
Na najua tu, nilijua tu utasema kesho. Na nilijua tu cha usingizi. Haya, utaiangalia kesho ili mambo yaende sawa sawa. Basi ni waituma hapo, Dolini utaifungua kesho.